Nilikuwa nasafiri kwenda katika nchi ya jirani. Nikiwa kwenye basi, tumesafiri tangu hapa Tanzania, tulivyovuka kama masaa 2 kutoka mpakani, nikiwa nimeketi kwenye kile kiti kile kile nilichokuwa nimeketi, yule konda akaja akaniambia, "We mama, toka hapo," kwa ukali. Nikamwambia asante. Nikachukua begi langu, nikasogea mpaka basi. Halikuwa na abiria wengi, ni basi la watu kama 60 hivi, lakini tulikuwa kama abiria 30 na kitu hivi. Nikabeba kibegi changu nikaenda kwenye siti ya nyuma kidogo, nikaketi. Baada ya dakika 10 akarudi tena, "Wewe mama, toka hapo, nimekwambia utoke hapo." Nikamwambia asante baba. Nikabeba kibegi changu tena, nikasema sasa ninaenda nyuma kabisa kwenye siti ya mwisho ili asiniambie pengine pa kusogea. Na kweli bila kunungunika nilitii, nikabeba kibegi changu nikaenda nikaketi. Kiti cha nyuma kile kilikuwa kibovu. Kilikuwa zile nati zinazounganisha kiti na bodi ya gari zimeachia. Kwa hiyo tulipokuwa tukienda tunayumba pamoja na basi, tunayumba pamoja na basi. Baada ya kama dakika 20 gari yetu ikapata ajali. Tukaenda ikagonga kigari kidogo, ikaenda ikajikita kwenye gema. Wapendwa, nawaambia zile siti alizonifukuza yule konda, watu pale sijui nini ilitokea, lakini sidhani kama kuna mtu aliyepona. Na sasa habari njema ni hivi, kwa sababu siti yetu ilikuwa mbovu, gari lilivyojirusha namna hii, sisi tuliswing kama vile tuko kwenye bembea. Nilitoka hivi kama nilivyo, lakini kilichoniponya ni utii.